Bana, mambo vipi Tanzania, Dar es Salaam? Kwenye storyzanyau leo nimepita katika pande zangu fulani hivi, niko na msanii wangu mkubwa sana anaitwa Fizzy ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Yammi. Yeye anampenda sana Yammi. So mambo vipi mzee?
Poa, ni aje?
Kama kawa. Bwana, samani kabla ya yote, kwanza umepoa mwanangu, umependeza.
Asante.
Yeah. Hivi kwaje mpaka ukafikiria sana kumwaza Yammi yani?
Huwa nampenda toka kitambo. Nampenda sana, nampenda na nahisi ameshajua.
Da, bwana naulilia kweli, nilikaona da pale sio poa mzee.
Hata hapa yani sijui tu, lakini nasikia uchungu sana.
Machozi yanakulengalenga.
Ndio maana nimevaa miwani hivi.
Sawa, haina noma. Mimi nataka umpe sifa tano, sifa tano. Yaani hata yeye mwenyewe akikuona kupitia TV aseme da kweli mwanaume nimempata.
Cha kwanza kuhusu Yammi ninavyo, yani mpaka nikatokea kumpenda. Cha kwanza ni mzuri. Na mwanamke mzuri ni tumbo. Mwanamke ana tumbo.
Ana tumbo.
Na yeye ndio mwanamke wa kwanza Tanzania nzima mwenye kitovu kizuri.
Bwana Yammi umesikia huko?
Kitovu hicho. Cha pili kabisa, sauti.
Sauti.
Yaani huwa nikipata tu stress, nikiza tu sauti ya Yammi au nyimbo ya Yammi. I say, yaani sauti yake za kufanya nyoka kutoka pangoni.
Noma sana.
Ile sauti balaa.
Sawa, ya tatu Upole.
Upole. Upole, hadi ni mpole, alafu ana utu.
Sawa sawa.
Alafu ni mvumilivu. Ya, yani yuko vizuri. Alafu tunaingia sifa nne.
Ya nne ya.
Sifa nne. Yammi bana ni msikivu sana.
Okay.
Yaani kwa experience yangu yani ni msikivu sana. Kwa hiyo kingine anajua kupika.
Ya ngapi sasa?
Yaani hiyo ya tano.
Hiyo.
Kupika anajua balaa.
Ulishakaaga naye hivi vitu vyote unavyomsifia mpaka kupika?
Ya, chakula chake kila kitu, ndio maana namsifia. Ndio maana
Wenyewe mlishakuwa mpo pika pakua yani kabla ya sisi kujua.
Sio pika pakua, alishapika nikala sehemu. Kwa hiyo ndio maana naambia basi hivi nakonda, maana yake yani pote ni kila siwezi, yani naona hamna kitu.
Bwana, kwenye storyzanyau niko na Fizzy Kitaa na nimepiga naye story. Bwana, usisahau kusubscribe na kulike pia kupitia mitandao yake ya kijamii. Ana ngoma yake kaachia inaitwa Au, nenda kaisikilize, nenda kaangalie. Yaani ni unyama ni mwingi sana umefanyika pale. Bwana, unaambiaje mashabiki?
Wakae tune kwa hii couple, yani ni kama Jay-Z na Beyonce. Couple kubwa sana, Fizzy and Yammi.
Asante sana bwana, umeipata hiyo Jay-Z baada ya Jay-Z. My name is NyauClassic na hizi ni storyzanyau. Say away.
Sikiliza storyzanyau.